Kitunze kilicho chako hadi usahau cha mwenzako. Msemo huu ni maarufu sana nchini ambapo umeakisi pale visiwani Zanzibar mara baada ya mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud alipowaasa wananchi visiwani humo kutunza na kuenzi utamaduni wao. Na saa hizo amezitoa wakati akizindua tamasha la 26 la utamaduni wa Mzanzibari.
Tamasha hili liliasisiwa tangu mwaka 1995 na aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. Salmin Amour Juma, kwa nia ya kukumbusha na kuelekezana kuhusu tunu ya taifa ambayo ni utamaduni wetu wa asili. Hivyo basi tunapaswa kuutunza utamaduni wetu pamoja na kujitambulisha na kujinasibisha na utamaduni wetu huo. Leo hapa tumeona sehemu ya kujitambulisha na kuonyesha utamaduni wetu, ambapo imeelezwa kuwa tuna utamaduni wa lugha, vyakula, sanaa za ngoma, mavazi na maisha ya kila siku ya wananchi wa Zanzibar. Haya yanaakisi utamaduni wetu.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema serikali itahakikisha kuwa wanatumia utamaduni katika kuendeleza sekta nzima ya uchumi wa buluu.
Tamasha hili linaakisi vile vile utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 153 kifungu cha H ambacho kinaelezea kuhusu kuyahuisha na kuyaendeleza na kubuni matamasha mapya katika nchi yetu kwa lengo la kuendeleza uchumi wa bluu kwa upande wa utalii. Ninaamini kuwa na hili limeakisi jambo hilo. Hongereni sana.
Kwa upande wao, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Juma Mabodi pamoja na kamishna wa utamaduni Zanzibar walikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na tamasha hilo.
Utekelezaji wa ilani ya ibara ya 188 imetekelezwa vizuri sana na imeshuhudia mimi mwenyewe.
Kwangu mimi nataka nitoe wito kwa Wazanzibari wote, lakini sio Wazanzibari tu, na wananchi wote waliofika hapa kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, kwamba hii kwangu mimi inahesabu ni falsafa kubwa ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo kila mmoja awe tayari kufungamana na falsafa hii ili kuhakikisha kwamba baada ya kipindi kifupi kila mmoja anapata matunda ya.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.